NATUBU.
Usiniogope, mimi sijaja kiugomvi. Habari yako? Salama. Mmeo nimemkuta? Eh, umemkuta. Naomba uniitie. Sawa. Habari yako?
Salama.
Nadhani unanifahamu.
Sema shida yako.
Naomba tukae.
Kwani kuna tatizo?
Ndiyo.
Hamna shida, unaweza ukazungumza.
Basi sawa. Nimekuja hapa kutokana na matatizo yako wewe na mume wangu. Nasikia kesi umeipeleka polisi. Mimi nimekuja kukuomba, naomba urudishe nyumbani tuongee, kwa sababu mimi mwenyewe nimekaa na mume wangu, nimeongea naye na nilikuwa na ugomvi mkubwa sana na mume wangu, lakini tumekaa tumemaliza. Ndio maana nimekuja zangu hapa kufuata wewe na kuomba tu kesi irudishe polisi, tuje nayo nyumbani tuongee. Najua hata kwa polisi ulikoenda watahitaji hela. Kama bibi, tuambie tu wewe unataka shilingi ngapi, tutatafuta mimi na mume wangu tutakuletea, lakini tu tuyamalize haya maswala. Najua mume wangu amekosea sana, na hata mimi mwenyewe nilikuwa na ugomvi naye mume wangu sana tu, ila nimekaa naye mume wangu tumeongea na nimemsamehe mume wangu.
Lazima musameheane, kwa sababu nyinyi nyote si wazinifu watupu.
Shehe, samahani kidogo. Salamu alaikum shehe.
Wa alaikum salaam.
Sogea kivulini kidogo. Shehe, samahani kwa nitakachokuuliza.
Hamna shida, wewe niulize tu.
Shehe, nahisi unayafahamu matatizo ya Cheni pamoja na Rajam, kwa sababu wewe ndo msuluhishaji wa hili swala. Hivi kwa mfano Rajam akienda kituoni na kwenda kumshtaki Cheni, utakuwa tayari kwenda kituoni kulitolea ushahidi hili swala?
Ah, wife huyo.
Karibu mume wangu.
Asante. Allahu akbar.
Za matembezi.
Safi bwana, za mchana kutwa.
Poa.
Mshinda poa kabisa.
Mm.
Sawa, naona chambua chambua mchele hapo.
Eh, nataka nipike mapema.
Ah, kweli.
Alafu mume wangu,
Mm.
mimi nilienda kwa Rajam.
Eh? Ulienda kufanya nini kwa Raja?
Nenda kumwambia pesa irudishe polisi, alete nyumbani, kwa sababu mpaka imechukua hatua kwenda polisi, anachohitaji tu hela. Kwa tukawa tuongee naye, tujue anataka shilingi ngapi, pambane tumpe. Maana kupeleka polisi utawekwa ndani, utapigwa. Bora tu tuongee naye tujue shilingi ngapi tumpe.
Hilo liko sawa mke wangu, yaani wala sikupingi kwa hicho ulichokifanya, lakini mke wangu, wewe mwenyewe unajua Rajab jinsi alivyo. Kwa mfano sasa, ulivyoenda kwake, angekupiga angekuumiza au angekufanyia jambo lolote baya, unadhani ingekuwaje? Pia mimi na wewe ni mke na mume, ina maana kadri unapotaka kufanya jambo lazima tukae chini, tushirikishane, tulijadili kwa pamoja. Tukishalipatia majibu ndipo tulifanyaje, tulifanye. Sio kufanya hivyo ulivyofanya kwa kukurupuka, kwa sababu hapo mimi nasema umekurupuka, haukunishirikisha. Mke wangu, kwenye hilo mimi sijapenda, yaani sijapenda kabisa kwenye jambo hilo.
Sawa mume wangu, lakini hili ni tatizo na tatizo lako ni la kwangu.
Naelewa mke wangu kwamba tatizo la kwangu mimi ni la kwako pia, lakini ninapokulaumu mimi ni sehemu hii moja tu, ni wewe kutoka hapa kwenda kule bila kuniambia. Kwa hiyo siku nyingine unavyotaka kufanya vitu kama hivi, inapaswa kwanza uniambie kipi unataka kukifanya, ndipo ufanye. Sawa mke wangu?
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Hodi mwenyewe.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam Sheikh, karibu.
Asante. Khairi.
Heri, karibu ndani.
Ah, hapana. Sija kuchelewa sana. Hapa ndo kwa Cheni.
Bila shaka. Karibu ndani.
Asante.
Ni mgeni wangu.
Ni mgeni wako kweli, lakini sasa nina haraka kidogo. Ila ni kutokana na maelezo ambayo nilipewa nikaona ngoja nipite.
Basi karibu, hata tukae chini kidogo au?
Ah, basi sawa.
Allah Akbar.
Naam, shehe wangu, wema kabisa.
Heri kabisa.
Mimi ni mzazi wa Rajab na nimekuja hapa kwa sababu kuna masuala ambayo yanaendelea baina yako wewe na Rajab. Nahitaji kuyajua na kuyafahamu kiundani zaidi. Haya masuala yapoje?
Baba, kwanza kabisa mimi niseme nashukuru kwa kukufahamu, kwani nilikuwa sikufahamu. Na kuhusiana na haya mambo ambayo yanaongeleka humu mitaani, nisikufiche baba yangu, ni ya kweli kabisa. Ni kweli mimi nimetembea na mke wa Rajab. Kama una kumbukumbu vizuri, nadhani Rudisha kumbukumbu kama miezi 6 nyuma iliyopita, kuna muda Rajab alitoka hapa, alitumia kama mwezi kwenye hiyo safari yake, hakuwepo hapa kwetu. Huo muda ndio muda ambao mimi nilikutana na mkewe, ndio muda ambao mke wa Rajab alifanikiwa kunishawishi mimi nifanye mambo ya kijinga, na ndo kama unavyojua tena sisi vijana kwa kauli za kiuni wenyewe wanasemaga mikazo zero. Nilishindwa kujishikilia, nikajikuta naangukia kwenye bonde baya. Lakini nilikaa nikawaza sana juu ya jambo hili, nikaona kabisa kwamba nilichokifanya sio sawa, sicho kitendo cha kiungwana nilichomfanyia kijana mwenzangu. Baada ya kugundua kwamba nilichokifanya sio kitendo cha kiungwana, ikabidi nitoke niende kwa Rajab ili nikamuombe msamaha. Lakini Rajab alikataa kata kata kunisikiliza na wala hakutaka kabisa kunielewa. Nimejaribu kwenda kwake mara kadhaa, nimejaribu kutumia watu wa kila aina, lakini Rajab aligoma kabisa kunisamehe.
Hapa alikuja baba, alikuja kunilaumu kuhusiana na swala la mimi kupeleka kituoni chenu. Nani alimpa hizi taarifa?
Ni mimi mume wangu.
Ulimwambia wewe?
Ndiyo.
Ilikuwaje mpaka ukampa taarifa hizi? Alafu kwa nini humu ndani kila siku hatuishi kwa amani? Yaani likitoka hili limekuja hili, likitoka hili limekuja hili. Yaani kila siku unatafutia visababu vya mimi na wewe kukosana.
Sawa, mimi nimekuelewa kwa kina kabisa na yameniingia akilini, ila nitahitaji nikuulize swali. Kwa kuwa umefanya jitihada nyingi sana kwa kulitaka kulimaliza hili swala na mpaka sasa hili swala liko polisi. Swali langu, utakapofika polisi utakuwa tayari kutoa ushirikiano, ukiri kwamba swala hili umelifanya kama hivi ambavyo unaniambia mimi mzazi wake Rajab?
Baba, siku ya kwanza ninaenda kwa Rajab ili nimuombe msamaha juu ya hili. Rajab alitutimua na panga, lakini ikafika hatua nikakaa nikawaza, nikafikiria, nikaona kwamba anachotaka kukifanya ni haki yake. Ikabidi tena nitoke nikiwa nina panga la kwangu mimi mwenyewe mpaka nyumbani kwa Rajab, na nikamwelekeza kwamba kama unaona unachotaka kukifanya ni kipo sahihi, Na una uhakika kwamba baada ya kufanya hicho unachotaka kukifanya nafsi yako itakunjuka, basi niko tayari. Sasa ikiwa nilikuwa tayari kupigwa panga, polisi kitu gani baba yangu? Ina maana huko polisi, hata kama ikawa ni sasa hivi, mimi nitaenda kueleza ukweli wote na sitodanganya neno hata hili hata moja, kwa sababu mimi nahitaji kupita kwenye njia iliyonyooka. Baba yangu, mimi nimeamua kuanza safari ya kutubu. Nahitaji toba yangu iweze kuwa ya kweli, ili Mwenyezi Mungu aipokee kwa dhati. Sasa lazima nipate msamaha kwa wale wote ambao nimewakosea mimi. Sasa wapo wengi ambao nimewakosea baba, hilo sikatai, lakini haufikii uzito wa lile kosa ambalo nimemtendea Rajab. Haliwezi likafika hata siku moja. Kwa hiyo kama ni polisi, baba yangu, mimi niko tayari kwenda kutoa ushahidi wowote na sitodanganya kitu. Hilo naahidi, sitodanganya kitu hata hiki kimoja.
Sawa, mimi nimekuelewa vizuri na nikuahidi kwamba ile swala nitalishughulikia mimi. Kwa muda wowote nitakupitia hapa, utaenda kwa mwanangu Rajab ili tuweze tukaliweke sawa ile swala, kwani haya mambo ambayo yanaendelea siriziki nayo kabisa.
Nitakushukuru sana baba yangu.
Sawa,
nitakushukuru sana tena sana.
Kwa hiyo mimi nasema ngoja nikuache.
Asante sana, asante sana.
Mume wangu, mimi sijaona kama kuna ubaya hapo, ndio maana nikaenda kumwambia, ila kama nimekosea naomba nisamehe mume wangu.
Nikusamehe nini? Wewe bado upo katika kumkengea Cheni. Yaani akili zako zote ina maana kwamba hili jambo wewe unataka umsimamie Cheni, na ndio maana ukaenda kumwambia baba. Sasa nisikilize. Kitendo ulichokifanya mimi sijakipenda. Na omba Mungu hii kesi niliyopeleka kituoni jambo langu lifaulu. Kama likifeli, humu ndani utapaona pamoja.
Natubu.
Nimeamua kuacha yote mabaya, niishi vizuri kwa hii dunia. Nimeamua kuacha yote ambayo hata Mungu hayampendezi. Nimeamua kubadilika, maana duniani tunapita. Dunia haijabadilika, binadamu ndo tumebadilika. Wengi tumepoteza imani, badala Mungu tunamwabudu shetani. Yani bora hata muumini muhuni kuliko kumwamini anayekesha msikitini. Me naacha usera, utukutu, fujo, kukera watu.